Kwa nini?
Asnati ndio chanzo na Head Boy anatembea na Asnati.
Nini? Haya makubwa. Pisha. Sogea. Hivi hiki mnachoongea ni cha ukweli au?
Mimi sina relation yote na Asnati, teacher. Eh? Wanaongea wanazusha bure.
Wewe Asnati.
Be.
Hebu sogea.
Teacher, sio kweli, mbona unanisingizia? Mimi sina mahusiano yote na Head Boy.
Ndio maana hata ninapoingia mle darasani ninapokuona wenzio wapo kwa ajili ya masomo, wewe uko mle kwa ajili upo tu, vijicho vyako vimekaa ndwi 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 kwa mambo hayo.
Teacher. Kweli.
Na
Kweli kabisa.
ndio mnayafanya mambo hayo. Mimi nifikiri ugomvi wenu, nilikuwa najiuliza upo ugomvi wao kisa nini? Hapa mimi ninachofikiria, ninachokidiscuss na kukifikiria, kama watu hawataki mwalimu, basi tu.
Lakini teacher, hapa cha msingi ni kuwapatanisha. Kutenda kosa sio kosa, kurudia kosa ni kosa.
Na siku zote anayekuja kurudia kosa huwa anarudia kosa mkubwa, mbongo wa mkosa kuliko wale utenda mwanzo.
Sio kweli.
Sio kweli?
Ndio.
Sasa utakuja kuona.
Unajua teacher, kila binadamu unavyoishi katika maisha haya hapa lazima uwe na maamuzi binafsi. Na najua tunapokuwa wawili, mimi na yule pale, tunafanya mambo makubwa sana. Toka mwanzo mimi nilikuwa mgumu sana kurudiana urafiki na huyu Jerry. Tatizo yule pale alikuwa anatugombanisha sisi.
Teacher. Sio mimi nilikuwa sitaki kurudiana na rafiki yangu. Nilikuwa nahitaji sana. Mimi ni mtu mzuri sana. Hivyo Tom unapaswa kuwa makini na kila mtu. Wewe ni rafiki yangu. Wewe rafiki yangu.
Na lingine la kuendelea kukazia, kuanzia hii leo, yaani sitaki kumsikia mtu yeyote katika lile darasa langu kwamba mnaingiza masuala ya mapenzi. Elimu kwanza, mapenzi baadaye. Tumeelewana?
Ndio.
Haya.
Umeeleweka?
Kurupuka wote darasani. Alafu wewe kwanza twende ofisini. Ukamalizane huko. Huko. Naenda kukuvua leo cheo chote nilichokupa.
Jenifa, wewe kama ungekuwa form 4, mimi na imani kabisa ungenisaidia, lakini hapo form 2. Sasa wewe kwa mfano wewe form 2 mimi utanisaidia nini? Eh? Kuna vitu vya kunisaidia lakini si. Karibu Swaiba.
Shikamoo mama.
Kuwa na wewe upate yako. Haya. Ye. Ndani ya uwanja wangu. Umepotea njia baba. Ila
Mama, mimi nimekuja naomba msamaha. Mimi ni mwanao. Nimekuja kukiri makosa yangu, naomba unisamehe sana.
unasema kivipi? Labda kwa mfano
Najua ni mengi nimekukosea mama.
Tomu, wewe uliokuja hapa na kunitusi, kunidharau na kebe na kusema sisi tunaishi kukula hapa kwa sababu yako wewe ndio unatulisha. Leo nikusamee nini? Wewe nahisi unachanganyikiwa sasa hivi. Au unakuja kunitukana tena?
Mama, mimi nimetambua makosa yangu. Ndio maana nikaja leo kuomba msamaha, kwa kuwa nimejua kabisa kwamba nilikukosea. Kuomba msamaha tu.
Sasa kama umepotea njia baba, njia ile pale. Naomba njia ile pale. Sitaki matatizo na wewe.
Mama, kiukweli mama, mimi nakiri mbele yako. Nimetambua makosa yangu. Na isitoshe kuna wachache mama wasiopenda urafiki wangu mimi na Jerry. Ndio maana baada ya kugundua mimi nimekuja kuomba msamaha.
Kwa hiyo leo ndio mnijua mimi kama mzazi.
Mama, kiukweli mimi
Hivi mnamuelewa huyu jamani? Eh?
We? Mama. Samehe.
Kivipi?
Lakini mama msamehe, alijua kosa lake, ndio maana leo kaja kuomba msamaha.
Kwa hiyo na nyinyi mnataka kuniambia mnanichanganya kichwa changu hiki, si ndio? Mnanivuruga vuruga tu. Leo Tom huyu kaja kunitusi mimi hapa na kusema yeye hatokanyaga ndani ya uwanja huu. Tuseme mimi mpaka ninakuwa nafikia umri huu tu uzima, ulikuwa unanilisha wewe? Na umesema kwamba wewe hapa mimi sio mzazi wako. Najua sawa sikukuzaa, lakini kama mtoto wangu ulomzaa ulinitusi mbele ya majirani zangu na kunizalilisha na kunivua nguo. Leo yepi baba wewe umesahau nini hapa kwangu? Alafu na wewe umekaa kabisa hapa mama kila hizi toti msamee bwana.
Mama, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nilikwambia kwa huyu ipo siku atakuja kupiga magoti mbele yako pale dunia itakapomfunza. Mama, dunia imemfunza huyu. Ha? Sasa kwa nini usimsamehe? Msamehe bwana. Hebu nikuulize swali. Kwa mfano, mimi mwanao nimekukosea, utanisamehe au hutonisamehe?
Sasa swali gani unaniuliza?
Mimi nahitaji tu nijue jibu moja tu. Mbona simple tu.
Kwa hiyo jibu simple, kuja kutukanwa hapa mimi, jibu simple, si ndio?
Utanisamehe? Wewe nijibu tu, utanisamehe au hutonisamehe?
Nakusamehe.
Ewa. Basi msamehe huyu. Huyu kashajifunza tayari. Na mimi nilikwambia mama, kwa huyu ipo siku atakuja kupiga magoti. Maana tayari kashajua kosa lake. Huyu sana mwanao. Alafu sio kila mtu ambaye unamjua kabisa kakuzidi umri huo unaweza kumdharau. Sio mwanaume, sio mwanamke. Wa kwanza wa kwanza tu. Inabidi tujifunze sana. So umeona mtu ambaye hajakuzaa basi wewe ukaleta dharau. Haipendezi bwana.
Makubwa. Tom, mimi nimekusamehe mwanangu.
Nashukuru mamangu.
Ila naomba usije ukarudia tena.
Kwa nashukuru sana. Maana nilijua kabisa kwamba nikiendelea kuwa na chuki na Jerry, hata wewe pia itakuwa sio vizuri.
Karibu kaya. Karibu kae mkekani.
Karibu bwana.
Maana leo ulivyokuja tofauti, mara mnyonge, unataka kunililia hapa, samani samani.
Kwani mama, wewe mjui paka? Paka katika mwendo wake kama wewe mpole. Umeona bwana? Kwa kuwa anawinda kitu.
Mshaanza masiara yenu.
Ah, sio masiala au sio? Eh?
Mama, mimi nashukuru sana.
Mimi huwa nafurahi sana nikiwaona mko pamoja. Mnacheka, mnafurahi. Mama hivi, mama hivi. Ndio furaha yangu mimi.
Sababu ya kusamehe ni mengi, lakini mama, ile naomba nisamehe zaidi, nisamehe.
Sawa mwanangu.
Nimejifunza kutokana na makosa.
Sawa, haina shida, mimi nimeshakusamehe. Usijali wala nini.
Pengine
Yote ni ya kibinadamu.
huyu sio kuja kuomba msamaha tu. Pia alinipitia aliniambia safari zetu. Sasa wewe kaa hapo hapo.
Najua hili wapi mnakuelekea?
Najua.
Wewe ni jua hili. Mwenzio kaja akakufuata, unatakiwa ukae mpumzike.
Sio mbali. Tunaenda kwa Pade.
Mama, nashukuru sana mama.
Haya mwanangu. Haya, karibu tena, hapa ndo nyumbani.
Ah.
Mama ni mama tu, hata kama akiwa chizi.
Njoo.
Wewe niache, niache, nimekwambia niache. Mimi na uchungu mie.
Nakuomba, nakuomba. Sawa, sawa, okay. Nakuomba, njoo, njoo. Asnati.
Naomba uniache mkono, naomba uniache, unaniumiza mkono, mimi naondoka.
Mama yupo Asnati. Mama yupo. Usifanye hivyo Asnati, nakuomba.
Naomba niache, Brian, nini mbona uelewi?
Okay, njoo njoo njoo.
Niache. Cheki bwana, unanivulia mimi kiatu changu, niache nishike kiatu.
Nakuomba. Mbona hivyo lakini Asnati, mbona unifanyia hivyo?
Mimi naondoka.
Asnati, sorry.
Niache Brian.
Nakuomba, nakuomba, nakuomba acha. Mama yupo Asnati.
Bwana, aya niache, niache sasa nikwambie.
Sawa, sawa, njoo, njoo basi ongea.
Bwana niache sasa.
Mbona hivyo Asnati?
Niache ndio tunaongea, niache. Nishakwambia mimi masuala ya mapenzi sitaki mimi na wewe. Umenielewa?
Nakuomba, nakuomba Asnati. Hebu sasa ni maamuzi gani unachukua lakini njoo huku basi.
Niachie sasa mkono.
Njoo, nakuomba, nakuomba mamangu.
Niachie Brian, nakusikia, nakusikia.
Mamangu yupo ndani Asnati.
Aya, ongea unachotaka kuongea.
Sasa ni maamuzi gani lakini unachukua?
Ah. Nimeamua kwa sababu nina uchungu. Babangu mimi ananilipia ada ya shule, afu mimi nije kufanya ujinga shuleni.
Sawa, unachokiongea ni sahihi, lakini hebu angalia, angalia kwamba tulikuweje mwanzoni, hapo leo hii tena unakuja unaongea kama hivyo.
Brian, naomba mimi na wewe mahusiano wewe basi kwa heri. Naomba uniache.
Asnati. Kwa nini?
Brian, hiyo ndo ada. Ada tunayolipa hii ndo hiyo. Ndo mambo unayoyafanya shule. Tunalipa ada uende ukasome, ndo mambo unayoyafanya. Brian. Nakuuliza Brian, hiyo ndo shule?
Samehe mama.
Lazima nimwambie baba.
Sawa, ila labda nikwambie kama hii topic ya agriculture ni ngumu kweli kweli. Ngumu. Japokuwa watu tunasolve na tunaweza kupasua, lakini naona bado kuna utofauti. Yaani hii inabidi tukae na walimu ili mradi tupate nini?
Yes, mimi naona kwamba ile swala kumfundishia sala zake si rahisi sana. Ushaona? Kwa sababu itakupa ugumu. Nakumbuka siku moja kuna wakati Sanyota alishai kuniambia neno fulani. Umeona? Sasa kwa kipindi hichi hapa sasa ndio nimegundua kwamba lile neno kumbe ni muhimu kulitumia sana hapa. Na ukicheki tunasoma kuna vitu, yaani kuna vitu ambavyo nakutana navyo hapo sijai kukutana navyo hata siku moja darasani. Ushaona? Na hivi nina uhakika ndio vitakuja hapo kwenye mtihani. Tukizembea hapa tunafeli. Umeona?
Hivi kwa nini tusigoogle?
Na yenyewe inawezekana tu, mbona rahisi? Check hapa fast.
Hodi.
Karibu.
Hodi.
Karibu.
Baby.
Wewe.
Mambo tena?
Sawa.
Poa. Asnati, nisikize nikwambie. Huu sio muda wa kuitana mabebi tena. Sawa? Kama ni mawazo yangu mimi yamebadilika. Tunakaribia kufanya mtihani wa mwisho hapa tutafeli. Sawa? Yaani hapa cha msingi inabidi tusome. Mapenzi baadaye, kama kwa unanipenda, subiri shule iishe alafu then mapenzi yatafuata. Ila sio kwa sababu mimi nielekeze mapenzi. Ndio maana nimeamua kukaa nikasoma. Hata siku moja mimi sijawahi kukaa nisome kama hivi. Ushanisoma?
Tom. Labda tu nikwambie. Lazima tujue kitu gani ambacho kiko mbele yetu kwa sasa hivi na point gani ambayo ipo mbele yetu kwa muda huu. Sawa. Na kingine Asnati mimi nilishamwambia, ila alichonijibu anajua mwenyewe. Ngoja nikwambieni kitu. Asnati, wewe ukisoma na ukija kufaulu, mzazi wako basi atafurahi na atapata moyo wa kukusomesha tena. Hata kama hutopata matokeo mazuri kivile, mzazi atakuwa na moyo kwa sababu anaona mwanawe kweli una moyo wa kufanya kitu fulani. Na cha msingi tusomeni, kazeni, tujue nini tunafanya. Tuna mwezi huu.
Sawa, mimi nimeelewa.
Tusiogopane. Katika siku ambazo umeongea pointi, leo umeongea pointi nzuri sana ndugu yangu. Na kama ungekuwa unaongea hivi kila siku, basi na imani tusingekuwa tuna ugomvi kama huu. Nimefurahi sana. Msingi wa mtoto ni elimu. Mkifanya mzaha, basi mtaandika mbili kwenye maji. Kama kutakuwa kuna tatizo la aina yoyote, basi tunaambizana, tunasaidiana. Sawa?
Sawa.
Aya, mlikuwa mna discuss nini?
Agriculture.
Siku hizi Google hapo fast na hii hapa. Kwa hapa tunarudishia sasa hivi, kwa hiyo tunakuja tunakopa yale yote ambayo iko hapa ili kusudi tuweze kuyafanyia kazi. Ambayo Tanzania kijani au sio?
Ah, mwanangu uko vizuri.
Naomba karatasi na naomba kalamu. Naandika hivi.
Ah, Asnati.
Kumbe unajua kuna
Sasa sio kwa nini mahao hapa wamechelewesha matokeo?
Wewe jibu wakati ametoka. Na yametoka sijui jana sijui.
Sasa kama imetoka mbona hatujaambiwa?
Ah, sijajua hiyo.
Hapa inabidi tufuatilie kwenye internet basi tujue.
Maisha yenyewe. Nani?
Hata.
Nyota. Sasa nyota ya kupiga simu vipi? Pokea.
Ala. Eh? Na Jerry?
Vipi? Nini?
Mwanangu siamini ujue.
Kwa nini kitu gani?
Tumeshinda!
Tumeshinda.
Matokeo tumeshinda bana.
Unamaanisha tumefaulu?
Sasa nini sasa? Ya nakwambiaje? Yaani mimi nilijua labda Sanyota kuna vitu vingi hapa hata kutuambia. Alafu sasa ucheke. Kwani Brian kapita?
Ah.
Oh. Mambo kwisha habari. Jamaa kashindwa. Yaani hakuna. Umeona?
Unajua
Mungu jamani, Mungu.
nimefaulu.
Hasa Nyota katudanganya labda.
Yeah. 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 Her beauty's crazy. I watch her from the crowd. Her voice is so amazing. She make her mama proud. I tried to send her flowers, but she has no address. Her home is in my heart. It's like she
Mwanangu vipi?
Safi mwanangu. Sasa habari?
Fresh.
Wapi tena maana mimi nakuja kwenu alafu na
Yaani
sielewi hapa.
hata sisi tunapotoka nyumbani tunakuja kwenu vile vile.
Ha. Habari gani tena?
Na habari nyingi mno. Lakini kubwa sasa mimi ndio mpango. Kanipa siku hizi. Yaani sema kama sio siku mbili siku tatu. Bwana, mimi nikatoka nje ya mkoa kwenda kusoma. Umeona? Ambaye nikampitia Jennifer tukaamua tuje kwenu kuja kupata taarifa hiyo. Yaani niseme ndio nakuaga.
Ese. Yaani hivyo unajua kwamba yani ndoto zetu zinakaribia kutimia yani. Yaani ndio zinatimia hivyo.
Kwa nini?
Sababu unajua nini? Mimi mwenyewe hapa nakwambia nimekuja kukuaga ili kusudi niondoke niende zangu wapi? Niende shule. Brother akaniambia, umeona?
Kwa nini sasa?
Brother akaniambia kwamba ndani ya wiki mbili nitakuwa nijiandae kusudi niondoke. Hiyo. Unajua nini?
Bwana, labda nikwambie kitu kimoja.
Kaingia kwamba
Kila jambo huwa linakuja kwa wakati wake. Sawa? Wakati wetu ndio huu. Umeelewa bwana? Mimi na imani kabisa kwa Jennifer nitamwacha na nyota.
Muda ushawadia.
Eh.
Baba.
Mwache tu na nyota.
sema usijali kwa sababu Sanyota unajua alikuwa anakubali sana. Na wanaelewana kakako. Umeona? Na pia utamsalimia Brian, mwambie Brian asikate tamaa. Kwa sababu hayo maisha, umeona?
Nasema nini? Hapa tulipokaa sio sehemu nzuri, magari yanatoka huko naenda hivi, sawa? Tuna bahati mbaya. Mimi naona kwa vile wewe ulikuwa unakuja nyumbani na nyumbani kwetu na kwenu karibu kuliko kwetu. Basi ni heri tuende kwenu. Umeona?
Basi poa.
Stori zote tukamalizia nyumbani, au sio?
Sasa vizuri.
Ni kweli kabisa.
Sema fresh. Mimi Kiukweli da, yani mimi nitawamisi sana yani twenzetu sasa.
Yeah.